Tuko hapa ni porini kama mnavyoona, katika mti mkubwa. Ni mti wa kihistoria huu, umebeba mambo mengi sana. Na hapa tulipo ni sehemu ambayo tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzindika mwili wa binadamu dhidi ya uadui wa kimwili. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzindika mwili wa binadamu dhidi ya uadui wa kimwili, tukiwa na maana kwamba tumekuja kumloga katika uchawi mweupe wa kuhakikisha silaha yoyote aliyoikalia hapa chini isiingie kwenye mwili wake. Na kizimba hicho kimebeba mnyama anaitwa muhanga. Kama unamfahamu mnyama anaitwa muhanga, historia yake, basi hata hapa pia utajua ni nini ambacho tunachokifanya hapa. Kwa hiyo huyu tumeweka tu hapa, huyu ni daktari, lakini tumemweka hapa kama mfano tu. Hatuwezi kumweka mtu halisi ambaye tumemfanyia tukio kwa sababu za kiusalama pia, lakini sio vizuri pia kumpiga kamera halafu kuonekana kwamba fulani amefanyiwa moja mbili tatu. Hapana, huu ni mfano ambaye tunauweka hapa kwa daktari mwenzetu ambaye yuko hapa amekaa, na mtu huyu anatakiwa awe na boxer peke yake, nguo zote anatoa. Umenielewa? Zinawekwa silaha chini kama hapa, kameramani sogeza, kila mmoja aone silaha zilizo hapa chini. Kuna virungu, kuna fyekeo, kuna nondo, kuna jembe, kuna shoka. Sogeza sogeza aweze kuona. Ni moja kati ya mwendelezo wa elimu zetu. Kuna msumeno hapa, kuna jiwe, kuna kisu, kuna jamvia, kuna chupa hii, kuna viwembe viko hapa, kuna mguu wa kuku huu ambaye ni silaha kubwa, lakini pia kuna silaha zake ambazo ni hizi, risasi zake ambazo ni hizi. Sasa baada ya kuweza kukamilisha hilo zoezi, tunachotakiwa kufanya, zunguka kamera huku. Baada ya kuweza kukamilisha sasa kuweza kumchanja, tumeshamaliza kumchanja, anapakwa dawa za kuweza kuzuia jambo hilo. Baada ya kuweza kupaka dawa tayari, moja kati ya silaha hizi huwa tunazijaribu ndani ya mwili wake, tunazijaribu ndani ya mwili wake kwa kuona kabisa kwamba dawa tuliyoifanya inafanya kazi vizuri. Baada ya siku 7 tunakuja kujaribu silaha nyingine tena, yaani tunapanda silaha moja baada ya nyingine kwenda juu. Umenielewa? Baada ya mwezi mmoja sasa unaweza ukachukua hata risasi na ukajaribu na kitu kisizame ndani ya mwili. Huo ndio unaitwa uchawi wa muhanga, ndio ambao tunaoutumia. Sasa ndugu zangu, katika uchawi huu wa muhanga tunaozungumzia hapa, ambao tumetoka kufanya hapa leo, kinachohitajika kujifunza kwa sisi Wanaafrika pamoja na serikali zetu pamoja na majeshi yetu ya ndani ya nchi za Afrika Mashariki ni sisi kuweza kujitambua kwamba tuna uwezo kiasi gani kwenye bara letu la Afrika. Tuna madaktari wenye nguvu kiasi gani. Na hili tumekuja kulifanya hapa kwa mtu ambaye hatuwezi kumpiga kamera, lakini naahidi na hili, ipo siku tutakuja hapa na mbuzi, tutamchanja kidono, tutamshindilia risasi mbuzi, tutamshindilia shoka, tutamshindilia wembe na kila kitu, na mtakwenda kujionea wenyewe. Nchi zenye mwamko zinatambua mambo haya kwa kina, ikiwemo Burkina Faso. Ni nchi ambayo yenye mwamko mkubwa katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo ndugu zanguni, kiufupi ni clip ndogo tu ambayo nilikuwa nataka niwaoneshe namna gani tulivyokuwa na rasilimali kwenye bara letu la Afrika, alafu hatutaki kuzitumia. Nina imani kubwa kama endapo teknolojia hii ingeweza kufika hata kwenye majeshi yetu ya ulinzi na usalama nchi zetu mbalimbali za Afrika Mashariki, kungekuwa kuna uwezo mkubwa sana. Tungekuwa na uwezo mkubwa sana hivi vitu hivi. Yaani tunaviona hivi tunavichukulia simple sana. Labda pengine akileta mzungu tunaweza tukaona ni vya maana sana kuliko kuletwa na sisi watu weusi. Ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi tu niseme asanteni kwa niaba ya wote. Lakini nilitangaza nikasema hivi, kwa yoyote mwenye uhitaji wa hii mambo uwe tayari kujaribiwa. Yaani tunamaliza kukuchanja, uwe tayari na zoezi la kujaribiwa. Usije tu kanipigia simu sijui nini na nini, nataka ni hiyo lakini sitaki majaribio. Kama kuna kijana mmoja wa Sumbawanga huyu ananiambia, daktari, mimi nataka sana hiyo lakini sitaki kujaribiwa. Nikamwambia usije, usijaribu kukanyaga, kwa sababu lazima kanuni na taratibu, lazima ufanyiwe majaribio ya hiki tunachokifanya.
Hatutaki tukuuzie matango pori tukakuaminisha hii ni ndizi. Hapana, lazima ufanyiwe majaribio. Sasa na imani siku tutakuja na jaribio la mbuzi hapa, watu watahamasika, wataona kwamba hili jambo ni kweli, na ipo siku lazima itafika, siku isiyokuwa na jina tutaileta hapa kwa ajili ya majaribio ya kiumbe ambayo tutamlima shoka za kutosha hapa, tutamlima silaha za kutosha, tutamlima mikuki za kutosha, ili tujiridhishe wenyewe kwamba tunachokifanya kiko namna gani. Rasilimali za bara letu la Afrika tunazo na bado zina nguvu, isipokuwa tunashindwa kuzitumia. Kwa hiyo kama unahitaji hii, jiandae, jipange kuwa jasiri, kwa sababu hii pia inahitaji uwe na ujasiri. Ukiwa huna ujasiri na uthubutu, huiwezi, huiwezi kabisa. Hiyo nakutaarifu mapema kabisa, na ni lazima ichanjiwe maeneo kama haya ya porini, haiwezi kuchanjiwa mijini huko, hapana. Na ndio maana tumefunga safari kutoka Njiru mpaka kufika huku, ili eneo sijui wanahitaji huku, eh? Ni mapolini kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, itoshe kusema asanteni kwa leo, kwa niaba ya wote katika kushare na kutoa elimu hii ambayo tunaiona hapa leo. Kwa hiyo sina budi kusema asanteni kwa niaba ya wote. Tutakutana katika vipindi vijavyo, tutaendelea kuelimishana zaidi. Asanteni sana.